Comment moja moja za kimieyusho sana. By the way, kwa sababu mimi pia napenda kuimbaga mieyusho. Hata ukisikiza nyimbo zangu nyingi mieyusho. So far some ideas nyingi zangu nyingi sana za nyimbo zinatokaga kwenye comment. Yaani nyimbo zangu nyingi sana zinatokaga kwenye comment. Imagine ile Mungu Baba nikopesha milioni 10 niliona kuna mtu alicomment. Kwa mimi nyimbo zangu nyingi chizi nimetoka kutoa nimeikuta katika comment. So nafuatiliaga sana comment, especially wewe uka serious, kuna mtu akujui, unajua umekulaje, unajua umelalaje. Watu wanakuwa na jealous tu, wengine wanakuwa wanaongea kwa makuzi, so huwezi kuchukua kitu serious. Ina maana mimi nafuatiliaga sana comment, na siku nikitaka kuenjoy, yani kucheka, naachaga kazi zangu, nasoma comment zangu moja moja, yani nafurahi. Kuna mtu tu kaamka anakuchapa tusi,
Kuna moja iliwahi kukuumiza zamani?
mimi niumizaga. Nashukuru Mwenyezi Mungu sijapataga mtu wa kunitukana mamangu. By the way, pia ukinitukania na kuhakikishia kama ulinitukana kwenye comment nitakujibu kwenye comment, na wewe mamako pia nitamchapa. Iko iko kama tadini tuda.
Hilo ni jambo ambalo
Na kuhakikishia. Basi hata kama hapo anasikiza ajiandae kwenye hilo. Yaani watanifungia sana, yani lazima, yani wewe hangaika matusi shazoea, ila usije ukanichapa sijui bi mkubwa, nichapa bi mkubwa na kuchapa hapo hapo, yani hapo hapo kwenye comment.
mtamalizana hapo hapo.
Na uzuri umetokea Uswahilini, yani kiufupi mshindi kwa maneno. Wapo utanizidi kwa hela, sio maneno. Na maneno mapya na misamiati ambayo hujawahi hata kuisikia. Naam brother.
Sawa DVOICE, nimeona juzi kati kuna binti alitrend na chap tu ukaenda ukamsaidia.
Perfect.
Mimi nataka kujua ile inspiration ulitoa wapi, kwa sababu hakutumia nguvu kubwa, hakuzungumza na wewe sana, hakukupigia simu, lakini chap ukaenda ukatoa msaada na mengine akaenda.
Okay, that is good. Angel ni msichana ambaye mimi nafahamiana naye toka niko Temeke. By the way, ni fan wangu wa long time. Mimi nafahamiana naye kwa sababu mimi nafahamiana mimi ni mdogo. So nikamwona katika ile hali sikupendezwa nayo. Muona sikupendezwa nayo, nilimwona yule mtu alompost pia namfahamu anaitwa Palu. Nikamcheki, nikaorganize. By the way, pia tuna surprise yake ya biashara tumeshamwandalia, inshallah Mungu akimjalia tutamfungulia. Na watu wengi wamemtolea michango, kina kawaida kiongozi wa vijana, kawaida Simba, watu wengi wametoa michango. Kwa hiyo inshallah Mungu akimjalia hata. Kwa hiyo nilivyosikia cha kwanza nilimsikia hana pa kukaa. Kwa hiyo nikaona kwa msichana kama yule akipata chumba chake ambacho kina kila kitu, nimemchukulia godoro, ni vitu tu vya kawaida ambavyo lazima navyo, TV, sijui jiko la gesi, sijui feni, sijui friji nini. Yeah, so far nikaona nimsupport kwenye hiyo kipindi. Pia tunamwandalia kitu ambacho yeye mwenyewe atajiendeza, kwa sababu sisi tupo kumsaidia sio kumlea. Ina maana atakiwa pia mwenyewe ajiendeze. Lakini pia tumejaribu kuongea na watu wa soba kuona kama anaweza akakaa pale kwa muda ili mradi paka akae sawa. So far tunaamini Mungu atamsaidia. Sisi tumetokea street my man, mtaa umetusupport, mtaa umetulea. Hao hao ambao tunaona sasa hivi wanapitia wakati mgumu ndio watu ambao tutoa chini. Must be to respect that man, yani lazima urespect hiyo kitu. Kwa mimi nikiona mtu ambaye yuko street ana hustle ambayo nafahamiana naye, na Simba aliniambiaga kauli moja, aliniambia kuna mtu anapitia maisha magumu ambayo hata wewe mtangazaji unaweza kuyabadilisha maisha yake na dakika 3 tu. Kuna mtu sasa hivi anahitaji shilingi 200,000 tu abadilishe maisha yake, wewe unayo. So nikaona hiyo opportunity nao, sijui milioni 3 milioni 4 ile haizidi, nimemlipia tu kodi pale mwaka, maisha yake mengine yanaendelea na biashara yake Mungu akimjalia atakabidhiwa yao.
Sawa, umekuwa ukimention Diamond hata kwenye ambacho wakati tunazungumza hapa, na pia mitandao ina hizo stories za kwamba Diamond amsaidii mkubwa na nini. Hajasema chochote. Wewe uko karibu na Diamond na hayo yote yanaendelea, una lipi la kusema?
Kwa bahati mbaya mimi Wasafi pia nimeenda kufanya kazi. Kwa sijuagi Fella mimi nimemkuta na mzee na Diamond. Lakini sasa kama mimi binafsi niliendaga kumuona na mzee mara moja, nakumbuka nilikuwa niko mimi Salamu Tale, ndio kumuonaga kama mara moja mara mbili. Alikuwa hapo hospitali Mikocheni, sijui ndio hiyo anahitaji sijui. Nienda nikamuona mkubwa, nikaongea naye mara mwisho alikuwa akaniambia kuna issue, kuna sema aliniambia nialike, nikamwambia mpe taarifa mzee kama ata accept mimi nitakuja. Lakini sasa by the way sitaki kujua kwa sababu sijachangia chochote. Sio tu tukuchangia, na nilikuwa sina cha kuchangia kipindi hicho, nilikuwa niko pechi ya lolo, nilikuwa nasikiza wakubwa wanachokitaka. Kiufupi nilimsindikiza tu Diamond. Sikuwa cha kuchangia. Kwa kuwa sikuwa nachangia, sikutaka kujua Diamond katoa shilingi ngapi kwa sababu hakuna mchango wangu. Kwa sababu hata vikao vilikuwa vinafanyika vya Diamond, sijui mkubwa apelekwe sijui India wapi, sikuwepo na sikutaka kuwepo kwa sababu nilikuwa sina mchango katika hilo eneo. Mimi nilitakiwa tu nimpe pole. Na mchango kama pole alipokea. Diamond na Fella watamalizana wenyewe. In fact pia ni manager wake wa muda mrefu. Diamond anaona na Fella, lakini naamini pia Fella maneno maneno lazima wawepo. Mimi naamini tafsiri ya sisi kuwa wanadamu ni kukoseana.
Na maana tunakoseana, tunapokoseana lazima tuwekane sawa. Watawekana tu sawa. Sio issue kubwa, sema kwa sababu imeenda public na ni kwa sababu ni Diamond nini fresh. Kwa binafsi kwa mimi kwenye hiyo engo sijui chochote kwa sababu sikuchangia chochote, sio tu tukuchangia na nilikuwa sina cha kuchangia. Kiufupi nilienda kama msindikizaji wa watu ambao tulienda kumuona mkubwa. By the way pia mkubwa nimemkuta Wasafi. Diamond nimemkuta Wasafi, Diamond ni bosi wangu, mkubwa ni kiongozi wangu, mimi nimeenda kufanya kazi. Sitaki kujua mke wa Fella kasema nini, Diamond kasema nini.
Za nyimbo zinatokaga kwenye comment.
Kiufupi hiyo issue mimi binafsi kama DVOICE Genie London Boy Swahili Kid asema nitakuwa kuna tree hainihusu.
Yaani kama za nyimbo.
Coconut Tea.
Nashukuru.